Tulisema tukirudi tunakuja kumsikiliza hapa Mwinyi Zahera, kocha wa Bull akizungumza. Amekuwa na timu mbalimbali hapa nchini Tanzania na pia amemzungumza sana Clement Mzize huko nyuma, na yeye ndo mtu ambaye alikuwa anamsimamia, maana alisimama naye, sio kumsimamia, alisimama naye kweli kweli, akisema ni kijana mwenye kipaji kikubwa, mchezaji wa Kitanzania. Sasa mengi yamezungumzwa hapa. Msimamizi wa Clement Yasmin, Yanga mvutano si hatumtambui na vitu kama hivyo. Mwinyi amemzungumzia sakata zima hilo, lakini yeye mtazamo wake ukoje kwa Yanga na kwa Jasmine pia?
Jinsi tunasikia kushoto kulia, maofa inatoka mbalimbali. Bon, ya mwisho na tusulia na Yasmin aliniambia ofa ya nani Esperance de Tunis, na wiki hii nani ye nani Yasmin anafika, anatoka England anakuja. Nadhani kama mambo inaweza ikaenda jinsi inatakiwa. Na kingine kinyewe mimi naisha sema mara mingi ule Clement, nadhani kama maofa hii inatokea, angalia ule mtoto, hii ofa inatokea namna gani? Inatokea kwa kumuona anacheza wing. Clement anamchezesha wing. Clement akacheza mechi 30 ya ligi, acheze striker bila kumtia wing. Clement anakufunga goli 25 kila ligi, kila mwaka bila kumchezesha wing. Clement ni striker, ni striker, sio wing, sio wing. Kweli wanamtia wing sababu ya na wachezaji wengine pale wa striker wanasajiliwa, ndio maana wanamtia kule, kulikuwa Mayele. Me Clement mweke striker kila mechi, jinsi Mayele alikuwa anacheza vile vile Clement anafunga magoli hata 25 kila ligi atacheza. Ofa yake na ofa yake ilikuwa kubwa zaidi tena.
Ndio. Mwinyi Zahera, kulikuwa kuna mengi yanazungumzwa hapa kwamba Yasmin na Yanga wanavutana. Umesema Yasmin atakwenda Tunisia kuona anamaliza dili ya Mzize. Unafikiri nini kinakwenda kufanyika sasa ili mambo yaende sawa sawa?
Bon, mi sione kama wanasema Yasmina ya, bon, watu ndio wanaandika andika mambo Yasmina Yanga wanavutana hivi na hivi. Okay? Nani Yanga anaangalia interest yake, faida yake. Okay? Yanga tunaweza kusema vile vile Yanga ndio anamtia Clement mwanga kumuonesha zaidi. Viongozi wa Yanga nao lazima nao waseme ni sisi ndio tunamuonesha, acha basi tufanye hivi, tupate na sie nani pesa mingi, sababu si ndio tunamchezesha timu yetu inamuonesha. Bon, ile inakuwaka Afrika, Ulaya inakuwaka. Ila Yasmin naye anaangalia intérêt ya mchezaji, faida ya mchezaji vile vile. Unaona, Yasmin anapambania intérêt ya Clement aende, na Yanga anapambania intérêt ya jinsi alimuolea mtoto.
Sawa, huyo ni mzee wetu Papa Mwinyi Zahera akizungumza kuhusiana na Clement Mzize. Huyu ndiye aliyemuibua Clement Mzize na kuwa mkubwa kiasi hiki kwenye mpira wa miguu. Ameliweka wazi, hafurahishwi na namna Clement Mzize anatumika kutokea pembeni. Anasema ni mchezaji asili wa eneo la namba 9, asimame pale atafunga magoli mengi sana, lakini sio kutokea pembeni, kitu ambacho hafurahishwi na Young Africans wanavyomtumia. Bisai Steven Junior Kachero.
Maoni ya coach Mwinyi Zahera na yaheshimu, ana ujuzi mkubwa wa mpira kuliko mimi. Lakini nachotaka kusema ni kwamba pamoja na kwamba anaona Mzize sio wa kumtumia muda mrefu wing, anatakiwa umweke striker, lakini mimi najadili kilichopo Yanga.
Ndio.
Yanga wana mshambuliaji Prince Dube ambao wao wamemtumia kama mshambuliaji kinara msimu uliomalizika. Muda ambao Max alipata majeraha, kocha Ramovic alimtumia Mzize kama winga.
Ndio.
Max amerudi, amemkuta Mzize winga. Kwa hiyo kocha ameona Mzize pamoja na kuwa winga bado anadeliver vizuri. Kwa hiyo kumbe akaona naweza kuwa na Dube vile vile, naweza nikaa na Mzize vile vile kwenye timu moja. Azizi alivyotoka kwa muda mchache, Pacome akawa anacheza tena, Max akawepo kama winga, Mzize naye akawepo. Ikampa nafasi kocha Miloud kuona anaweza kuwa na Dube, Mzize, Pacome na Max kwenye kikosi kimoja. Kawatumia pia.
Ndio.
Sasa kwenye namba za shuti Mzize magoli 13. Yapo magoli pia nadhani kwa asilimia 50 Kama sio 40 ameyafunga pia akitokea pembeni, kwa sababu pembeni yake sio ile pembeni ya winga kumbatia mstari.
Ndio.
Time ambayo ana mpira unamuona anaingia kwenye box anafunga. Tena kuna muda alikuwa anafunga vizuri kwa sababu ana attack the blind side of defense. Walinzi wako busy na Dube wanaangalia uelekeo wa mpira, yeye anatokea nyuma, anakuja anafunga vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwamba anaweza akacheza striker akafunga magoli kama anayosema kocha Mwinyi 25 kwa matazamio, lakini pia ni mchezaji ambaye ametokea winga naye pia amefunga magoli kufanya afike 13.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni point kwamba ni mzuri kwenye nafasi zaidi ya moja. Nadhani hiyo ndio hoja ya msingi kwa kuisigina kwamba ni mzuri kwenye nafasi zaidi ya moja.
Okay. Sawa.
Ikitokea anacheza striker it's okay. Ikitokea amecheza wing kutokana na mahitaji ya timu, naona bado it's okay kwa sababu bado anadeliver vizuri sana.
Sawa, teacher, Mwinyi Zahera amesema ofa zimekuwa nyingi sana ambazo zinakuja kwa Clement Mzize, na amekiri kwamba wiki hii Jasmine anasafiri kutoka England ambako aliko na kuelekea Tunisia kwa ajili ya kumaliza dili ya kuelekea Esperance de Tunis kwa Clement Mzize. Ni dili ambayo imekuwa inazunguka sana. Ukakasi uko wapi teacher? Na amegusia kwamba Yanga wana haki na Jasmine pia ana haki alipoulizwa na Majidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Ya, ukakasi upo kwenye kitu wanasema anza kanuni, utetezi wa haki. Kila mmoja anatetea maslahi yake. Sasa hapo unakuwa utetezi wa maslahi. Klabu inathamini kwamba imemtunza mchezaji, inahitaji pato ambalo linaendana na uwekezaji wao kwake.
Ndio.
Lakini pia upande wa management nao unaona kwamba unastahili kupata yes fedha ya kutosha kwenye dili kama hii.
Kupata.
Na hii dili ni ya prime, ndo first deal ya prime ya Bwana Mzize.
Ndio.
Yani katika kiwango bora cha Mzize, hii ndo first deal. Yes, kwa age ambayo tunaambiwa 21 anaweza akafunga hata dili tatu za miaka mitatu mitatu, maana yake panaweza pakawa na miaka 9 mbele. Maana yake 24 kama Esperance de Tunis watampa mkataba wa miaka mitatu, pale baada ya kufika pale anaweza akakaa miaka mitatu akawa na miaka 24. Miaka 24 anaweza kufanya uhamisho mwingine akaenda 27. Alafu kuna ile ya mwisho labda ya 27 30 hapa. Kwa hiyo hii ya prime yake ndio inayotakiwa kukaa chini vizuri na kumtengenezea maslahi yake na watu ambao wanamzunguka wanemeke, lakini kila mmoja apate kipande chake kinachomhusu. Yes, kwa hiyo wakimesa hapo hapa wanaweza kawa ameanza kwa mguu ambao sio sahihi kwenye level hiyo ambayo anakwenda ya kucheza nje. Kwa hiyo ndio maana ukakasi unakuwepo. Kuna ofa tunaambiwa Yanga walizipiga chini, waliziona ndogo, au wanaweza kuzimudu hapa, mchezaji akabaki wakampa hapa hapa, kwa maana tunasema kutopa kwa kile wanachompa. Lakini pia kuna upande wa management, uliona kwamba ofa ya kwake inakuwa iko chini. Kwa mfano kuna wakati tuliambiwa kuhusiana na ofa moja iliyohusisha mshahara wa dola 50,000. Kama ni kweli dola 50,000, tunazungumza karibu milioni 120 kwa mshahara wa mwezi wa mchezaji, ambao katika hali ya kawaida bila kuuchungulia mshahara wake wa sasa ambao naamini hawezi kupewa hiyo ndani ya Young Africans, yeye mchezaji anakuwa amepiga hatua. Inapokuja kukinzana kwa maslahi ya klabu kwamba fedha nyingi ya transfer fee itakwenda kwenye klabu, maana yake anaweza kusurvive kwa ile mshahara wa kwake ambao ukipiga calculation hapa unakuta yeye anakwenda kwenye faida kubwa sana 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 kama mchezaji. Kwa hiyo cha msingi hapa ni pande hizo zinazohusika kukaa chini, lakini ni vyema mchezaji akajaribu changamoto nyingine.
Sawa.